Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Last week taarifa ambayo ilitoka ikimhusisha Easy Drake, Drake Fake pamoja na Drizzy Drake, na maanisha Real Drake, ilikuwa ikiwahusisha wote kwa pamoja kwamba zimetengwa dola milioni 1, takriban bilioni 2.3, wawili hao kuweza kupanda kwenye ulingo na kuzichapa, ni kama wana masumbwi. Na Easy Drake ama Drake Fake alijirekodi mpaka kipande cha video na kusema kwamba yupo tayari kumchallenge Drake halisi, licha kuwa sosi mbalimbali zilisema kwamba huenda ikawa ni ngumu sana kumshawishi Drizzy Drake kupanda kwenye ulingo na kuzichapa na Drake Fake ambaye kwa sasa amekuwa akitengeneza pesa kupitia jina lake, lakini pia kumuiga, kutokana na kwamba mkwanja ambao umewekwa ni mdogo sana na ni ngumu kumshawishi Drake kufanya hivyo. Rapper Drake kuonesha kuwa ana nguvu kubwa sana, anamaanisha Drake halisi. Mtandao wa Instagram uliamua kuzuia ukurasa wa Instagram wa Drake Fake kutumia kwa siku kadhaa, na hiyo ilitokana tu na kumu-impersonate Real Drake. So kutokana na hicho wakaamua kumzuia kwa siku kadhaa, lakini kwa sasa tayari wamekwisha kumruhusu Drake Fake kuendelea kutumia ukurasa huo, lakini kwa sasa ameamua kufuta picha na video zote ambazo alikuwa akimwiga Drake upande wa muonekano, alikuwa akimwiga Drake kwenye matamasha kuperform kazi zake, and sometimes post ambazo alikuwa akiziweka akijumuisha na nyimbo za Drake. So kwa sasa amerudi na kuweka posti mbili. Latest post imeweza kuwashangaza wengi, na hii ni kutokana kusema kwamba alikuwa amejiweka kando kidogo na matumizi ya mitandao ya kijamii, so amerudi. Lakini kitu positive ni kuwa tayari albamu yake imekwisha kukamilika na sio muda atatangaza ni lini itatoka rasmi, na hii imeonyesha wazi kuwa Drake Fake yupo serious kuzitengeneza pesa kwa kumuiga Real Drake. Ameweka mpaka teaser ya video ikionyesha ujio wa albamu yake mpya. Vipi, huyu jamaa anaweza kuwa kwenye tension kubwa sana kwa kusikilizwa kwa kazi zake kama ilivyo kwa Drake ambaye amekuwa na nguvu kubwa sana upande wa maduka ya kimuziki pale ambapo anaachia kazi, album ama nyimbo tu. Hii hapa ni SNS, mimi Jenme.